Kwa jina naitwa Abdallah Bundara, ni administrator wa kitengo cha computer department. Vijana wetu watatu Aisha, Joel pamoja na Hilar wametuandalia programu ambayo kwamba itawasaidia polisi kutambua ajali za barabarani, kupata taarifa kupitia programu yetu. Tunaweza tukaenda tukaangalia kwamba vijana walichotuandalia ni kitengo cha kompyuta ambacho tumeandaa vijana wetu kuweza kujiajiri. Ukiachana na kuajiriwa, vijana hao wanaweza wakatengeneza vitu ambavyo wakajipatia ajira wenyewe na wakaweza kuwasaidia wengine na kuajiri, kama mheshimiwa alivyosema, Mheshimiwa Waziri Mkuu jana kwamba tuandae vijana waweze kujiajiri baadaye, sio kwamba wategemee tu ajira, na sisi ndio tulichokifanya kama kitengo cha kompyuta. Tutakuja kujionea wenyewe programu ambayo vijana wameiandaa na ni nzuri sana kwa jamii, na ni vijana watatu na wengine wako wengi ambao wameandaa vitu kama hivi ambavyo vinaweza kuisaidia jamii. Karibuni sana Kampala International University, chuo chetu ambacho ni chuo kikubwa kipo Tanzania. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Joel Joseph Sanga, ni mwanafunzi wa Chuo cha Kimataifa cha Kampala. Ninatarajia kuhitimu pale katika kozi ya Information Technology mwaka wa 3 degree. Mimi pamoja na wanafunzi wenzangu tuliopo mbele yenu tumejaribu kuangalia matatizo ambayo yanapatikana barabarani, yanatokea barabarani katika matumizi ya barabara ya kila siku, ambayo yanahusisha watumiaji wa barabara wa ngazi zote, watembea kwa miguu na wanaotumia vyombo vya moto pia. Kutokana na tatizo hilo, tukagundua, tukaona kwamba kuna uhitaji wa kuwepo kwa mfumo ambao utasaidia utoaji wa taarifa kutoka sehemu ambapo tatizo limetokea mpaka kufika polisi, ili polisi waweze kupata taarifa kwa uharaka na urahisi zaidi, na hiyo taarifa ije iweze kufanyiwa utatuzi kwa uharaka na urahisi zaidi. Mfumo huo tunao hapa mbele yenu, tunaweza tukauelezea kwa kifupi, na vile vile nilikuwa naomba kabla hatujaanza kuelezea, wenzangu niliopo nao mbele yangu waweze kujitambulisha wao kama wao binafsi.
Kwa majina naitwa Hilary Gabriel Ndewingia, mwanafunzi wa Bachelor in Information Technology mwaka wa 3 katika Chuo Kikuu cha Kimataifa. Tayari.
Kwa jina naitwa Aisha Ali Mohamed, nasomea kozi ya Bachelor of Information Technology katika chuo chetu cha Kampala International University in Tanzania.
Hii system yetu ambayo kwa kifupi inaitwa LAOMS, Road Accident and Obstacle Management System, ina sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni kwa mtumiaji ambaye ni wewe unaitumia barabara kwa matumizi yako ya kila siku. Aidha unaenda kazini au unaenda sehemu yoyote ukaona ajali imetokea, unaweza kutumia hii system kuweza kuripoti ili taarifa ziweze kuwafikia polisi kwa haraka zaidi, na polisi waweze kuwapa checkpoints au eneo la karibu na ajali ilipotokea ili waweze kwenda kulishughulikia. Sehemu ya kwanza ambapo amekaa blaza pale, ambapo ni sehemu ya user, mtumiaji ambaye ni mimi na wewe. Ile sehemu unaweza ukaipata hata ukiwa unatumia simu yako ya smartphone, sio lazima uwe na kompyuta pale barabarani ili uweze kuripoti. Kwa maana blaza pale ataripoti tatizo, ile tatizo akisharipoti litaenda kwa police station, ambapo kwa mfano wa Dar es Salaam makao makuu ya polisi ni Oysterbay. Kwa maana hiyo itaenda Oysterbay pale makao makuu, ambapo police station mfano wetu ni hapa kwa dada, ambapo ikifika pale police station hawa polisi wataweza kuliangalia lile tatizo na kuweza kuwapa checkpoints au kituo cha polisi kidogo kilicho karibu na eneo ambalo tatizo limetokea. Mfano wa checkpoint yetu ni hapa ambapo nimesimama mimi. Kwa maana huyu dada akiletewa tatizo, kama tatizo limetokea mfano labda maeneo ya Kimara, labda kuna magari yamegongana, huyu dada atatuma lile tatizo kwangu mimi checkpoint ambaye nipo Kimara. Akishanitumia mimi lile tatizo, mimi kutokana na zile information nilizopewa au taarifa nilizopewa na huyu dada, itabidi nitoke sehemu niliyopo niende sehemu ya tatizo niweze kulishughulikia hilo tatizo, na nitakapolishughulikia hilo tatizo itabidi nimpe feedback au nimpe marejesho huyu dada ambaye ni polisi, ili aweze kujua, je, nilivyoenda pale nilipata kitu gani na kitu gani, je, kuna tatizo kweli, na kama kuna tatizo ajali inahusisha watu wangapi, na je, watu wangapi wamefariki na watu wangapi wamepata madhara ya aina yoyote. Baada ya hapo, mfumo wetu una sehemu mbalimbali. Vile vile kuna sehemu ya statistic ambao utakuwa unatuonyesha graph ambayo itakuwa ina present idadi ya ajali, idadi ya watu waliofariki kila mwaka. Kwa hiyo mfumo wetu utarahisisha upatikanaji wa data za watu ambao za ajali za barabarani zilizotokea kila mwaka, vile vile watu ambao wamepata hiyo ajali, vile vile pamoja na watu ambao wamefariki kipindi wakiwa wanatumia barabara yetu.
Sehemu ya kwanza katika system yetu ni kwamba una download application yetu iliyopo Google Play Store au kwenye iOS application App Store. Kwa upande wa pili pia unaweza kuingia kwenye link ambayo itakuwepo kwenye website. Utaingia, Utajiregister, utakuwa na account kwanza, lazima tuwe na details zako tujue ni mtu wa aina gani. Alafu cha pili, ukishajiregister unaweza kuripoti chochote, kwamba unaingia katika dashboard, utakutana na sehemu ya kuripoti katika eneo uliopo, utaripoti tatizo liliopo, ili tatizo litapokelewa na makao makuu ya polisi, then polisi wao ndio watajua katika lile eneo uliopo, watapeleka kwa checkpoint aliyopo karibu na ile eneo. Ukisha login sasa kwenye system yetu, hii ndio dashboard. Sehemu ya kwanza kuja kwenye dashboard. Kwa hiyo cha kwanza kabla ya kufanya chochote utakuwa umeenda kwenye sehemu ya kuripoti. Utaanza kuripoti, itafunguka hii sehemu, then unachagua eneo uliopo, ile eneo una ripoti. Kwa mfano unaweza ukaripoti labda tupo Kibamba, si ndio? Kibamba. Una ripoti labda gari kuungua, gari kuwaka moto. Then una send. Ukisha send, hii information itaenda direct kwenye kituo kikuu.
Baada ya mtumiaji kutuma hizo information, zitakuja kwenye kituo chetu. Mimi kama polisi wa pale nitaziangalia zile information ambazo mtumiaji ametuma, then nitaangalia checkpoint iliyo karibu na ile sehemu, nitasend information kwa hiyo checkpoint. Baada ya lile tatizo kulishughulikia, atarudisha marejesho ambao mimi nitaangalia ni marejesho gani. Baada ya mtumiaji kutuma information, zitakuja kwangu, mimi nitakliki kwenye matukio kuangalia.
Hapa kwenye matukio haya.
Yeah. Kwa nitaangalia eneo la tukio alotuma, tarehe, maelezo pamoja na mawasiliano na hiyo na ujumbe kwamba haijafanyiwa nini? Haijafanyiwa kazi. Kwa hiyo mimi nita click then nitatuma ripoti kwa checkpoint. Nitamwambia aende katika eneo husika.
Mimi baada ya kutumia taarifa na polisi itabidi niangalie zile taarifa nizisome niweze kupata maelezo ya kina kwamba je, kuna tatizo sehemu gani ili niweze kwenda kulishughulikia, na ninapoenda kushughulikia lazima nirudishe marejesho kwa polisi ili aweze kujua kimetokea kitu gani, na je, watu wangapi wamepatwa na tatizo na watu wangapi hawajapatwa na tatizo, na tatizo lina ukubwa kwa kiasi gani. Inabidi niende sehemu ya ripoti nikiwa kwenye kompyuta yangu. Nikienda sehemu ya ripoti itafunguka hivyo. Kuna taarifa mbalimbali ambazo zimewahi kutumwa kwenye system, lakini kwa taarifa ya mwisho hii namba 8 inaonyesha haijaona, ni kwamba bado haijafanyiwa kazi na ni mpya. Kwa hiyo itabidi niangalie taarifa, je, inasemaje? Nitaona kwamba nimeambiwa niende Mbagala Zakhem, kuna tatizo, tarehe iliyotumwa ni yapo na muda uliotumwa ni wapo na jina la polisi aliyetuma anaitwa Hilal. Kwa hiyo itabidi ni baada ya kufika eneo la tukio niende kwenye eneo la send feedback kwamba marejesho, je, tatizo lipoje na kuna ajali au hamna, kwa sababu kuna muda mwingine mtu anaweza akatuma kuna tatizo kumbe hamna. Kwa maelezo ya ajali nitaandika labda in case hamna tatizo, kwa utaambia hamna ajali. Kama hamna ajali, idadi ya majeruhi kutakuwa hamna ile majeruhi, na marehemu kutakuwa hamna marehemu. Feedback hapa nitaambia kwamba barabara ipo shwari au hamna tatizo lolote. Baada ya kujaza information zangu hapo itabidi submit, na hizi information nikizituma itabidi ziende kwa polisi ambaye amenipa mimi hii kazi. Nitasend hapo. Baada ya kwenda itaonekana hapa imeonwa tayari ile tatizo letu. Kwa yule polisi akiingia kwenye system yake na kwa upande wake ataona kwamba nilifika eneo la tukio na nilichokipata, nilichokutana nacho ni hicho ambacho nimemrejeshea. Asante.